Huku msimu wa sikukuu ukikaribia, serikali inaendeleza juhudi za kuhakikisha usalama wa raia unaimarishwa. Katibu Mkuu wa Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omollo aliagiza washikadau wote wa usalama na vyombo vya kutekeleza sheria kuandaa maafisa wa usalama kuwa ange katika kipindi hiki cha sherehe. Kufuatia agizo hilo, mamlaka ya udhibiti wa usalama wa kibinafsi inawashauri waandaaji wote wa hafla, wapangaji na kumbi za burudani kufanya uangalizi unaostahili na kuhakikisha kuwa kampuni za ulinzi wa kibinafsi zinaimarisha usalama.
Security.
And to uphold at all times.
As per the Act, the Private Security Regulation Act number 13 of 2016, any person hired to carry out a security work but at a fee is required to be registered and licensed by the authority. And to this end, the bouncers or the stewards must possess unique identifier that are before us here. And this is the only proof that this person engaging in the activity has been security vetted and licensed. Meanwhile, all private security companies must review and enhance security protocols by conducting thorough risk assessment to ensure that all security measures are in place to safeguard clients, personnel, and the